Kuanzia tarehe 1 Juni mpaka Septemba, Serengeti nzima imejaa booking.
Waswahili husema nyota njema huonekana asubuhi, ambapo katika hali isiyo kawaida kutokea kwa siku za hivi karibuni, kwa mujibu wa wafanyabiashara hawa, katika kipindi cha miaka 2 iliyopita, baadhi ya hoteli na migahawa ililazimika kufungwa kwa kukosa mgeni hata mmoja, lakini kwa mwaka huu mambo ni tofauti kabisa.
So far mambo ni mazuri, hata mwezi huu kumekuwa kuko busy sana mjini Arusha, na mwezi ujao kuna booking za kutosha. Mwezi wa saba nasikia Serengeti huko malazi imekuwa ni adimu sana, maana kuna booking nyingi sana za kutosha. Mtu anapokuja Masailand anataka kujua kwamba hii ni hoteli ya nyota gani. Vile vile itatusaidia watu wa mahoteli wataweza kujitahidi kuhakikisha wanafikia standard za juu. Tunapokuwa na program kama za Royal Tour za kuvutia watalii, vile vile tunatakiwa kuhakikisha kwamba hoteli zetu zinatoa huduma za viwango za kimataifa.
Ni vizuri tukafanya utafiti wa haraka kuona hatua hii inaendaje, ili kama kweli nafasi itazidi kuwa hivyo, basi na bila tuanze kuweka mikakati ya kwanza kubuni hoteli mpya.
Wakati wafanyabiashara hao wakicheka, tayari serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imekamilisha kutoa mafunzo maalum kwa watoa huduma ya malazi na chakula ili huduma hiyo iendane na thamani halisi ya fedha inayolipwa na mtalii anapokuwa nchini.
Kwa sababu unapotaka watalii waje, lakini lazima pia uhakikishe kwamba una huduma bora. Sasa huduma bora unazipata wapi? Huduma bora unazipata maeneo ambayo wanalala, lakini pia vyakula wanavyokula. Kwa hiyo mafunzo haya ambayo tumehitimisha leo yamejumuisha washiriki 42, wanajumuisha watu wa sekta binafsi na sekta ya umma.
Baada ya janga la corona, huduma nyingi sana hasa kwenye sekta ya utalii ziliathirika. Tuliweza kuona mahoteli yalifungwa, migahawa ilifungwa, wafanyakazi wengi walipoteza ajira. Lakini sasa tumeona kuna jitihada nyingi zinaendelea hapa nchini lakini pia hata duniani za kuhakikisha sekta hii ya utalii inaamka. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuja wakati sahihi kabisa ambapo tunatakiwa sisi kama nchi kuamsha tena sekta hii ya utalii na kuhakikisha tunazalisha watoa huduma ambao watakuwa na ubora unaotakiwa kutoa huduma katika sekta hii.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.